Kwanza nimuangalie kaka photographer. Hadi ache.
Baby, you shine like a star. Natamani nikuone kila saa. Wewe ndo unafanya.
E bana, bado tupo hapa BOT Club na tupo katika uzinduzi wa launching ya video ya msanii kutoka hapa nyumbani Zanzibar, Alpha Halim, na tumepata nafasi ya kumwangalia pale the way alivyokuwa akifanya live performance kwa mara ya kwanza ndani ya mwaka huu mpya wa 2023. Tupo na Abrami, msanii ambaye amebahatika kuingia katika list ya wasanii watano bora kwa mwaka 2022, list ambayo imetokea MiniTalk, lakini kuna magwiji wa hapa nyumbani Zanzibar kwenye tasnia ndio ambao amehusika kwenye mchakato mzima, na leo tulitoa jana, tulitoa list nzima ya wasanii wale watano na Abrami ameishika namba 1. Abrami, mambo vipi?
Bwana kama kawa, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, vibe kama yote hivyo nini.
Tumeingia mwaka mpya na tupo hapa BOT kumsupport Alpha. Unajisikiaje kuwepo hapa?
Najisikia vizuri, najisikia happy. Isitoshe tumeuona mwaka mpya kwa wote. Kwa hiyo ni jambo zuri sana. Nampongeza pia Alpha kwa jambo kubwa kama hili. Unajua ni wasanii wachache sana ambao wanajitolea na kufanya kitu kikubwa kama hichi. Kwa hiyo mpaka yeye kusubutu kufanya hivi, kutarget siku kubwa kama hii. Yani love sana.
Alpha amefungua mwaka na chupa jipya. Wa Abrami tusubirie nini? Labda ile video yetu ambayo tumefanya Mr Blue ndo muda wake sasa hivi ama ni aje?
Mimi nakuwa sitabiriki sana kwa sababu mziki ndo kazi yangu, alafu kila siku mimi nawaza vitu vipya. Unajua kila siku mimi nawaza vitu vipya. Inawezekana kuna video ya Mr. Blue inaweza katoka, lakini inawezekana pia kuja kuona video ya Mr. Blue, lakini pia kuna nyimbo nyingine inaweza ikatoka. Kwa hiyo watu wasubirie, watu wasubirie, wanaombee dua kijana wao, kwa sababu mimi napambana kwa sababu yao. Naekeza pesa nyingi kwenye mziki wa Zanzibar ili leo na kesho kutwa Zanzibar isimame namba 1 na itangazike kweli kweli.
Siku ya jana ilitoka list ya wasanii watano bora waliofanya vizuri mwaka wa 2022. Abrami amechukua namba 1 huku mpinzani wako Brian Boy ambaye alikupiga kwenye zile tuzo za Zanzibar Youth Awards amechukua namba 2, Wike amechukua namba 3, Smile the Genius amechukua namba 4, lakini namba 5 ameshikiliwa na Chabi 6. Kuna kipindi ilisemekana Abrami anatembelea nyota ya Smile the Genius, muda mwingi mko mnabo pamoja, lakini kwenye list umembichi, umempiga. Siri ya ushindi ni nini?
Siri ya ushindi mimi nafikiri wangeuliza mashabiki, lakini kikubwa ambacho nataka nikizungumze, mimi ni mtu ambaye nyimbo zangu au kazi zangu zikitoka basi anajua kama kweli hii ni nyimbo imetoka. Kwa hiyo nafikiri ndio kikubwa ambacho watu wanakisafiria na watu wanakiangalia zaidi. Mimi naandika sana mashairi mazuri, melody kali, lakini pia ni baraka za Mwenyezi Mungu. Unajua mimi siwezi kufanya kitu peke yangu kama hakuna Mwenyezi Mungu, lakini pia mashabiki ambao wametoa hizo kura zao.
Umempiga Smile kaka namba 4 kwenye list ujue.
Ndio maana nikakwambia ni baraka za Mwenyezi Mungu pia zinasimama juu yangu. Kwa hiyo ni hivyo, mimi sema alhamdulillah.
Kuna watu walikuwa wanasema labda kujitoa kwake ile kuboa pamoja, au kwa lugha za mjini wanasema kutokuwa chawa wake ndio imekupelekea wewe kumpita. Kwa sababu kuna kipindi walikuwa wanasema ni chawa Smile.
Mimi sijakuwa chawa brother. Mimi napenda sana kitu kizuri na support vitu vizuri. Lakini pia nataka nikwambie kitu kimoja. Mimi na Smile hatuna ugomvi, hatuna ugomvi, hatuna kitu chochote isipokuwa sisi sasa hivi ni watu wazima, tuna familia. Kwa hiyo kila mtu Anatafuta maisha kwa sababu yake, kwa sababu maisha yake, kwa sababu ya familia, au sio? Kwa kufuatana fatana, nafikiri kuna vitu pia tunavikosa. Tumekuwa bado tunaishi maisha ya kitoto. Kwa hiyo sasa hivi tumekuwa watu wazima, kwa hiyo tutafute hela.
Msanii wa hapa nyumbani Zanzibar ambaye last year hapo ameachia EP yake The Return of Zenji Flavor, Brand Boy. Tuliona kuna tuzo zilitokea hapa katikati na akafanikiwa kuchukua yeye, wakati huo ulikuwemo pia kwenye hizo tuzo. Lakini kwenye list wewe ndio umekaa namba 1 na yeye anaendelea kujisifu na kujitapa mitaani kwamba ndo mfalme mpya wa kizazi kipya hapa nyumbani Zanzibar. Abraham, una lipi la kusema kwenye hilo?
Mziki ni fitna sana, mziki ni fitna kubwa sana. Mimi kwanza kwenye zile tunzo sawa nipo, lakini kiufupi niseme Brembo amechukua sawa, ni jambo zuri, lakini nasema hivi, mziki fitna brother, mziki fitna kubwa sana. Kwa hiyo mimi sina la kuongea lolote, ila nampongeza sana kwa kuchukua. Ni kijana ambaye anachipukia vizuri, EP yake nzuri, binafsi
Kwa mara ya kwanza tunasikia maneno kutoka kwa Abraham, EP ya Brand Boy ni
EP ni nzuri sana, EP nzuri na anajitahidi kijana, tumsupportini. Ni kijana ambaye anakuja vizuri.
hivi? Ni kweli The Return of Zenji Flavor ina maana hiyo, kwa maana muziki ulikuwa umekufa, Brian amerejesha?
No. Hapo no.
Unahisi title ambayo ameibeba The Return of Zenji Flavor na ile EP yake, by your experience, ni sahihi kuitumia ama achane nayo?
No. Hakupaswa afanye hiyo, hakupaswa aongee, aseme hiyo title ambayo ameitaja. Lakini EP ni nzuri, japokuwa haijafanana na jina ambalo ameipa. Lakini ni nyimbo nzuri. Binafsi nimekubali kwa sababu amefanya tofauti sana, amenikumbusha mbali. Amenikumbusha nimkumbuke mama yangu, nimkumbuke baba yangu, kwa sababu ni nyimbo ambazo ukizisikia basi unazisikia nyimbo nyingine za zamani ambazo zilikuwa zinafanya vizuri. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaishi kwenye maisha yangu.
Bana, tumalizie na Alpha ambaye ameachia kazi yake mpya. Lolote lile ambalo nataka kumwambia as a brother, as a family, it's your time.
Alpha nampenda sana, anaimba vizuri. Ni msanii ambaye binafsi yeye mwenyewe anajua popote lazima mimi nikienda basi nitampigania. Na hiki kikubwa ambacho amefanya leo ndio amenifanya nizidi na mapenzi juu yake. Na namwambia lazima tufanye ngoma na inshallah itafanya vizuri.